Hali mtizamaji wa FREECITI Online TV, nikukaribishe tu karibu katika kipindi cha afya yako, ikiwa ni katika mwendelezo wa yale yote mazuri tunazidi kuhabarisha juu ya afya yako ili kujiweka sawa kihali. Na leo tunaongelea mada isemayo usonji. Usonji ni nini? Kwa nini usonji? Majibu yote utayapata hapa hapa. Mimi ni Kulthum Rashid, niko na mtabibu Dr. Esther Yunus kutoka Platinum Medical Care. Karibu.
Asante.
Naam.
Karibuni. Kwa majina naitwa Dr. Esther Yunus Koe, ni daktari katika hospitali ya Platinum Medical Care ambayo ipo nyuma kidogo ya stendi kubwa ya mabasi ya mkoa yaendayo mikoani hapa Morogoro ya Msamvu. Karibuni sana. Leo nitaongelea kuhusu tatizo la usonji kwa watoto. Nasema tatizo la usonji kwa watoto kwa sababu tatizo hili huonekana au hugundulika kwa watoto au kwa mtu akiwa bado katika umri mdogo kwa watoto. Kuanzia mwaka 1.5, miaka 2 ndio kipindi ambacho ugonjwa huu au tatizo hili linagundulika. Usonji kwa kitaalam tunaliita autism spectrum disorder, ambayo hili tatizo ni tatizo la ukuaji wa mfumo wa ufahamu wa mtoto ambao haina sababu maalum hasa kusema inatokea labda kwa sababu ya virus au bakteria au ugonjwa wowote, lakini hutokea pale kwenye shida ya ukuaji wa mfumo wa ufahamu wa mtoto. Ugonjwa huu au tatizo hili linaanza kugundulika kwa mtoto akiwa na umri mdogo sana, kwa sababu ndio kipindi ambacho mama anagundua au mzazi au mlezi anagundua kwamba mtoto wake ana utofauti. Ana utofauti fulani kutokana na watoto wengine wanavyo behave, wanavyoishi. Mtoto mwenye tatizo la usonji anakuwa na changamoto katika kuwasiliana, changamoto katika tabia, nikimaanisha vitendo. Anapata changamoto katika kueleza hisia au kujua hisia fulani za mzazi au mlezi. Pia mtoto huyu anaweza kuwa na shida ya utulivu. Sawa, unaweza ukaona mtoto anakuwa wazazi wanapata shida kwamba mtoto hatulii, anahangaika sana. Huenda mtoto anakuwa na tatizo hilo bila mzazi kufahamu. Kwa mzazi akiona mtoto ana tatizo lolote au ana tabia ya tofauti kidogo na watoto wengine, wazazi ndipo huja hospitali kuona afya ya watoto wao, na ndipo hapo tutakapokuwa tunagundua mtoto ana tatizo hili la usonji.
Ndio. Kuna chanzo chochote kinachoashiria usonji?
Hakuna chanzo hasa cha kusema hiki ni chanzo au sababu ya kupelekea tatizo hili, lakini kuna tafiti mbalimbali zinazoelezea tatizo hili linavyotokana. Tafiti hizo kuna zinazoelezea kwamba inatokana na vinasaba, nikimaanisha genetics, kwamba kwa familia ambayo ilipata mtoto mwenye shida ya usonji katika generation yao, ipo likely kupata tena mtoto mwenye tatizo la usonji. Naweza alipata kwa generation nyuma mbili, then baadaye baada ya vizazi viwili vitatu anatokea tena mtu mwenye usonji. Pia tafiti zingine zinazoonyesha kwamba huenda hili tatizo linatokea huko ni katika mazingira. Mama akiwa mjamzito, kipindi yuko mjamzito, akiwa exposed kwenye mionzi mingi, inapelekea mtoto kupata shida ya ukuaji wa ufahamu.
Sawa kabisa. Na taswira ya katika jamii yetu tunaiona kwamba wanaweza karelate masuala ya usonji na ushirikina. Hivi vitu vinafungamana?
Hivi vitu havifungamani. Kama nilivyosema, hakuna chanzo hasa cha kusema usonji imetokana na kitu fulani. Kama ilivyo hivyo, hakuna chanzo ya kusema ni ushirikina fulani au ni mila fulani imepelekea mtoto kupata hili tatizo. Kwa haviendani kabisa, yani wala pia matibabu yake hayaendani na matibabu ya kishirikina au ya kimila.
Sawa kabisa. Na ipi njia sahihi ya kuepukana na tatizo hili la usonji kwa mama mjamzito?
Kwa mama mjamzito, kwa sababu tumesema ni visababishi ambao vinaweza vikapelekea, na ni kwa sababu ni tafiti, Sio chanzo kusema kabisa ni chanzo kwamba mtoto atazaliwa na usonji mama mjamzito akiwa hivi, kwa sababu ni tafiti. Mama mjamzito hatakiwi kuwa exposed kwenye mionzi ambayo inaweza kupelekea matatizo ya afya ya akili, matatizo mengine, kwa sababu mionzi haitaharibu tu.
Naam, nukta yetu tumeweka hapo kwa siku hii ya leo. Ni tumaini langu basi umepata machache kati ya mengi tuliyojadili kwa muda huu. Nilikuwa naye Dr. Esther Yunus kutoka hospitali ya Platinum Medical Care iliyopo Morogoro mjini, stendi ya Msamvu. Naam, director wangu na cameraman alikuwa ni Mwita Ali na mimi ni Kulthum Rashid. Na kuacha na hii hapa, afya yako ni mtaji wako. Kwa heri kwa sasa.